Yes, alright. Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter na imani kabisa ya kwamba uko vyema. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumza akisema kwamba mradi wa Msimbazi utadhibiti mafuriko. Hii ni ripoti kutokea kule nchini Kenya na inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amesema kumalizika kwa mradi wa bonde la Msimbazi jijini Dar es Salaam kutasaidia kupunguza mafuriko kwa kiasi kikubwa. Ameyasema hayo Mheshimiwa Rais wakati akihutubia mkutano wa 21 wa Mfuko wa Maendeleo wa Kimataifa wa Benki ya Dunia nchini Kenya. Mheshimiwa Rais anasikika kupitia Kashinde Online.
Its appreciation for IDA's collaboration, which has helped to improve maternal and child health indicators, rural electrification rates, access to safe drinking water, and economic recovery more broadly. We believe that it should be a collective effort to highlight both the impactful success stories of IDA and the potential that IDA still has. Indeed, IDA has great potential to help its recipients to leverage resources from other partners. For instance, in Tanzania, we have an infrastructure project in Dar es Salaam called the Msimbazi Basin Development Project, which benefited from World Bank support worth $2 million. Having secured these resources, Tanzania has already been able to leverage an additional $60 million from other partners for this project, which aims at strengthening flooding or flood resilience and integrated urban development in our economic hub.